Ah, penzi, hakika leo umejua kunifurahisha. Yaani nimejihisi nipo kwenye ulimwengu mwingine kabisa, mpaka najiuliza, nimejihisi nipo kwenye dunia mpya kabisa.
Usijali, leo nimekuambia.
Ni kweli furaha ambayo nilikuwa naitafuta ni kama hii, na nilikuwa natamani sana siku ya leo.
Utapata furaha zaidi ya hii.
Ah, unaniahidi? Ah, kwa hiyo hichi nilichokipokea leo ni kama bonus tu. Basi na mimi nikuahidi kitu kimoja, kwa sababu umeweza kunifurahisha, nahisi kama maisha yangu yamebadilika kabisa kwa muda mfupi tu, lakini nisikuahidi mambo mengi sana, nitakupatia kizawadi kidogo tu.
Zawadi?
Eh,
Zawadi.
ni surprise. Siwezi kukuambia kwa sababu ni surprise, kwa hiyo inabidi usubirie tu,
Mm.
ila siku ya leo sitoisahau kwa kweli. Imekuwa ni kama tumefungua ukurasa mpya.
Sawa.
Mimi naomba kitu kimoja tu, yaani wewe nipende tu, ndio kitu ambacho kwako mimi nakihitaji.
Sawa.
Kwani nimechoka sana?
Hamna.
Basi tunaweza tukaendelea, si ndio?
Mimi mshikaji wangu
Fresh
kama kawa.
kama Kenya.
Da, nipe babu mshimshi zako za huko ulikokuwa.
Ah, mishemishe zangu.
Ya,
Ah, nilikuwa nafanya fanya muziki yangu, lakini nilikuwa nimempa hela ya manager. Meneja naye kanitapeli.
kakutapeli.
Kanitapeli alafu naye tena kaenda kule tena katapeliwa.
Sasa inakuwaje?
Yaani sikuwa yani kila kitu nilikuwa nimemgea manager hela kila kitu.
Ya.
Kaenda kule mwanangu katapeliwa.
Ah, utaoniambia hivyo kweli?
Ah, katapeliwa mwanangu, afu hapa ni yani sijui kitu chochote cha kufanya.
Mimi cha kushauri hapa. Bojo tu pale ofisini kwangu pale kwenye chips pale. Unakuja pale unamenya hata viazi pale tunagawana hata 2,000 2,000 hapo napata.
Wasikia mwanangu, mimi kazi yangu tu yaani mimi kazi yangu ya muziki tu.
Sasa inakuwaje mshikaji wangu ndio hivyo kashakutapeli. Basi ndio basi hivi. Hebu nipe kwanza ngoma yako moja hapo kidogo hapo nianze kusupport huko mbele.
Ah, mwanangu.
Eh.
Oh, nalia nalia naliaga, hivi haya ni mapenzi, tushapendwa mpaka tukaachwa, mpaka mababu mpaka washa.
Hivi babu ndio nyimbo yako hiyo kweli babu?
Hiyo nyumba yangu.
Ah, bonge la nyimbo kabisa hiyo.
Ah, kalio.
Kwa vipi babu?
Fresh.
Tupo umekuta bado niko na Zombi hapa.
Naona hapo upo na Jombe Star.
Yeah.
Yeah. Vipi Jombe?
Ah, safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Hivi Jombe Kibuya yuko wapi?
Kibora. Ah, Kibora yupo Jogu. As unajua mimi kwa kweli sikuwa nafanya kazi lakini kwa leo kanafuatilia hela zake.
Ah. Sawa sawa.
Umenikuta bana niko na Zombi hapa ananipa fungu zake za nyimbo hapa.
Ila Jombe mshikaji wangu. Usimwangushi Kibuya mwanangu.
Ah, mimi simwangushi.
Maana yaani kakupambania sana ila atimize ndoto zako wewe.
Najua hiyo.
Eh. Sasa hebu naomba unipe hata dakika 3 au moja tu. Uniimbie kanyimbo kamoja ndugu yangu.
Nikuimbie. Oh, nalia nalia nalia, hivi haya ni mapenzi tusha eh?
Asha hapo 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 hapo. Asha hapo hapo. Uchanji mbaya. Nikufundisha jinsi wanapotoka na key. Unaona? Sisi wenzako tunatokaga na voice.
Yeah.
Sasa nisikilize mimi afu kesho ukafanyia mazoezi.
Mm.
Maana sisi wasanii wakubwa.
Mm.
Urukundo rwanje waduhaye abandi. Oya, oya, wije iki biteja malira, ndayakosheje womba balira. Oya, oya.
Umeipata hiyo? Au niendelee?
Nimeipata.
Sikia basi inapopanda hapo.
Yeah.
Haya, nimesikia, ngoja niwape ya kwangu.
Sawa.
We Zombi.
Hey!
Watakuloga.
Ndaniwaga tena.
Vipi? Mbona kama leo uko sawa?
Ni kuhusu Zombi.
Kafanyaje?
Zombi ameshaanza kukata tamaa juu ya kufikia mafanikio yake ya kuwa mwanamuziki bora.
Kivipi?
Meneja yake alimwahidi kwa amemwandalia kiasi cha pesa kwa ajili ya kuweza kufanya video za nyimbo zake. Lakini cha ajabu meneja yake zile pesa akaenda kudate na mwanamke. Umeona? Nadhani unamjua Miss Online. Kama unamkumbuka Patricia alishaikuwaga rafiki yetu kipindi cha nyuma. Na kama unavyomjua Patricia, kila mwanaume anayejilengesha kwake lazima amlize. Kwa meneja kwenye pitapita zake akatoka na Patricia. Na hapa mpaka sasa hivi tunaongea, tunapoongea na wewe, mpaka sasa hivi hatujui huyo Miss Online tunampatia wapi, kwa sababu hata pale kwake anapokaa sasa hivi amehama. Ndio kitu kinachoniumiza kichwa.
Du, mbona mtihani? Sasa inakuwaje?
Niliongea na Zombi na nikamwambia kwa sasa tuachane na meneja Shepu kwa sababu hana faida yoyote juu yake zaidi tu ya kumkatishia matumaini mwana zaidi ya hasara. Kwa hiyo nimemwambia asiwe na mawazo, mimi nitapambana, nitamtafutia sponsor.
Sasa una mpango gani?
Kuna jambo nimelifikiria kulifanya, ila siwezi kulitekeleza bila wewe, na ndio maana niko hapa.
Mpango gani?
Karibu sana bwana Kibura.
Asante kaka, nishafika.
Nadhani hatujaonana muda mrefu sana, na mimi nilikuwa na majukumu mengi ya kiofisi, kwa hiyo tukawa tunashindwa kuonana muda fulani.
Ndio.
Ah. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuahidi kitu, baada ya kumaliza zoezi langu ukaona kimya, ukasema "Ah, huyu bwana vipi?"
Nakumbuka blaza.
Yeah. Kwa hiyo bwana, kikubwa nilichokuitia hapa bwana Kibura, cha kwanza kama nilivyokuahidi, kamilisha jambo letu, mimi nitakupatia wewe zawadi.
Nakumbuka.
Kwa hiyo nimefikiria, nimeona nikupe option, maana yake utachagua wewe mwenyewe unahitaji nikufanyie nini la.
Kwa hilo usijali kaka, kwa sababu mimi najua wewe ni mtu mzima, afu watu kama nyie waga hamwezi kuingilika hivi hivi. Unajua hata ya matajiri. Kwa hapana, kwa sababu mimi nimekuamini.
Ila hujapata wasiwasi kidogo?
Kwa hiyo nilikuwa najua tu kama jambo letu tuliliongea kwa pamoja, nilijua tu ulikuwa unanifikiria. Bwana, mimi nilikuwa naomba kama unaweza uweze kunisaidia kitu kimoja tu.
Ndio, wewe omba tu.
Mimi nina rafiki yangu, yeye ni mwanamuziki na ana ndoto za kuja kuwa star hapo baadaye, na ananitegemea mimi kwa kila kitu, ila hapa katikati kuna changamoto ambazo zimetokea, nimeshindwa kuzisolve mimi peke yangu. Kwa hiyo nimekaa nimemwambia asubiri, mimi nitamtafutia mtu ambaye anaweza akamsaidia yeye kufikia mafanikio yake. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba kwako ni kitu kimoja, kama unaweza, nilikuwa naomba uwe kama sponsor kwake, uweze kuwekeza pesa zako ili aweze kufikia yeye, aweze kufikia mafanikio yake ya kuja kuwa msanii mkubwa.
Okay. Sasa bwana, mimi sina uzoefu na mambo ya mziki sana, lakini nadhani wewe unajua njia za mziki jinsi zilivyo na kila kitu.
Mimi nadhani katika tu kuwekeza ndo naweza nikafanya hicho kitu.
Nitashukuru sana kama utanisaidia hilo.
Hilo la kwako limeshaisha. Sema mimi nina jambo langu moja nahitaji unisaidie.
Usijali, mimi nakusikiliza tu brother.
Nahitaji unapotoka hapa uende ukamchukua Viola umlete hapa.
Basi hilo limeisha, liko ndani ya uwezo wangu kabisa yani.
Basi wewe nisaidie mimi kwa hilo, tutakuwa tume
Basi sawa, mimi ngoja niende wewe.
Haina shida.
Ah, poa brother.
Vipi? Mbona unanitazama hivi?
Hapana, siamini kama kwa duniani kuna warembo namna hii ambao mnatumia kilevi kwa kikali namna hii kwa hasira.
Kwa nini?
Kawaida kweli?
Kwa nini usipate alokuleta? Ukaacha kufuatilia maisha ya watu.
Hamna, nilikuwa nakuuliza tu, kwani kawaida yako kutumia au teksi nyingi?
Kaka tafadhali. Hapa yeye na mambo kichwani kibao ananichanganya. Kwa hiyo usinichanganye. Usisababishe hapa nikakuinua hapo ukaondoka.
Ah, basi tunywe asije akawa mengi baadaye.
Haya. Kunywa.
Ila tunaweza tukafahamiana majina usipojali.
Bila shaka.
Mimi mwenzako naitwa Kaio, sijui mwenzako naitwa nani.
Naitwa Shakila.
Oh, mazingira hayo unakaa sehemu gani?
Naishi Makondeni.
Makondeni kule chini? Wa mwenyewe nakaa huko huko Makondeni, huko huko. Hapa hatujuani kweli?
Ni kawaida tu kwenye maisha. Mnaweza mkakaa sehemu moja na msifahamiane. Haikupangwa tu.
Ah, sawa bani. Kunywa taratibu utakuja upaliwe.
Sina muda wa kukaa hapa.
Mbona unashangaa tija zangu? Kuna nini? Hicho unachokutia?
Dada, hivi unajua Lokapa ni mwanafunzi mwenzangu?
Hasa kama mwanafunzi mwenzako mimi inanihusu. Ah, babe. Poa, mimi mzima. Okay, sawa. I love you. Okay, sawa, bye. Sasa nisikilize. Natoka na kuachia duka pale. Uliangalie. Chochote ambacho utakuwa ukielewi, muombe mtu simu unipigie, umenisikia?
Sawa dada.
Sasa na wewe utoke.
Hapo tunafanya.
Ah, wewe hilo usijali. Wewe tulia. Wewe usitaki kujua sana ni.
Sasa natuliaje tusielewe.
Avi. Oya Viola, usio wewe no usijali. Nipe dakika hizi mbili.
Potea, nani amefunga macho?
Chuma. Maybe. Vipi?
Vipi brother?
Mimi nadhani angetuhudumia tu.
Au tuhudumie.
Sijaelewa na wahudumiaje?
Sasa hapo usichokelewa nini? Sikia. Hii t-shirt shilingi ngapi?
Mnekene sijui bado sijaelewa mnamaanisha nini?
Bosi, mimi naona ungemfungulia.
Angemfungulia mabano tu. Usimwache njia panda. Kiufupi, kipenzi changu, nimekaa chini nikafikiria nikufanyie kitu gani kwa muda huu, basi nikaamua kufanyia hichi kidogo tu kwa ajili yako. Yaani namaanisha hili duka ni la kwako.
Kweli duka langu? Jamani Chuma. Jamani asante. Hili duka langu.
Yeah.
Jamani.
Umelipenda?
Sio zuri.
Wa bosi, mimi wa jukumu langu naona nishalimaliza.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niwaache bwana.
Sawa, nashukuru sana. Lakini sasa kuhusu ule mpango wako tulioongea, ningeomba yule mtu mlete tu nyumbani.
Okay. Basi wala na shida kwa kuwa mimi nishapajua kwako. Kesho mimi nitakuja naye.
Kesho weekend mimi niko nyumbani, kwa hiyo unaweza ukamleta tukamsikiliza, tujue tunamsaidia.
Ah, basi sawa, mimi nawaacha.
Okay, sawa, kuwa makini bwana.
Ah, poa, kwa elini.
Haya, sawa. Mpenzi, unalionaje duka?
Amna nzuri tu.
Nzuri eh?
Nimelipenda.
Okay, basi kama umelielewa unaweza kuanza leo au kesho. Mimi nakukabidhi kifunguo za ofisi na huko kuna nguo zingine utaangalia mwenyewe utapangaje, kwa sababu huyu aliyepanga ni na yeye anajua kupanga. Kwa hiyo kama hujapenda utapanga upya,
Okay.
sawa eh? Ah, mimi naelekea ofisini, ila nimeona leo nikufanyie surprise hii kidogo tu. Nadhani naweza nikaelekea ofisini tukawasiliana baadaye,
Yeah, asante.
sawa eh?
Nimelipenda.
Basi haina shida. Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema, simu yako imenishtua sana. Nini tatizo?
Nisikilize Chuma, sio kama kukupigia simu nimependa, imenibidi nifanye hivyo.
Kuna tatizo gani dadangu?
Kuna tatizo gani? Hujui tatizo?
Nielezee tu.
Hivi Chuma, mdogo wangu, wewe ni baba au ni shetani?
Kwa sababu gani dadangu? Mbona unaongea maneno kama hayo?
Mwanao anaumia, hajawahi kukutana na baba yake na anajua kabisa baba yake yupo hai. Hawa watoto watakapokuja kukutana na sisi hatujawakutanisha inakuwaje?
Nikaa nimelifikiria sana hilo dadangu, lakini kila kitu kina muda wake dada. Mimi nadhani wakati sahihi bado.
Umeshachelewa. Najuta. Bora nimwambie babake alishakufa, lakini mwambie babake yupo hai na hajawahi kukutana naye.
Usizungumze maneno kama hayo dada. Mimi ninakutegemea wewe dada yangu. Sasa tena wewe ukiongea hivyo unafikiri mimi nitafanya nini sasa?
Juma mdogo wangu, ubadiliki. Ubadiliki. Ungekuwa kubadilika sasa hivi ungemchukua Shekila akakae na Leila. Mpaka leo umefanya hivyo.
Wakati wa kuwakutanisha hawa watoto wawili bado sana. Nadhani ungenipa muda zaidi dadangu. Kwani kuna chochote ambacho labda ni changamoto zaidi ya tu yeye kuhitaji kuniona?
Na kwa sasa taenda kumwambia ukweli mtoto ajue babake ni nani, wala usinilaumu kwa sasa hivi.
Usifanye hivyo dadangu. Mimi naomba nipatie muda kidogo tu. Nitarekebisha hili swala nadhani. Bado mapema sana.
Nitafanya hivyo hivyo.
Dada, dada, sasa mbona unaondoka kabla hatujamaliza? Unaniacha njia panda dadangu. Ah, hili tatizo hili. Si nitafanya nini tena hapa?
Kuna mahakama ya mapenzi ningeenda kushtaki, penda tena misiwezi, yamenipiga risasi. Oh, ona, oh, oh, ona, oh. Matajiri nao oh, oh, ona, oh. Masikini nao oh, oh, ona, oh. Matajiri nao oh, oh, ona, oh. Masikini nao oh. Sina raha, sina raha ya mapenzi oh, oh, sina raha, sina raha ya mapenzi.